The Osotsi issue was the DCI circulated the pictures. As you said, some of them presented, three of them presented themselves. The rest of the 13 or 14 ran out of the country to the neighboring country. So, but the IG and the DCI are on them, working with the authorities in the neighboring country, and we will arrest all of them eventually. As soon as they step in this country, they will all be arrested.
Anajuaje yeye? Hilo ni swali kwenda kwa Bwana Murkomen. Anajuaje yeye hao walikuwa watu 14 na wote hawako Kenya? Hiyo ni capital NO. No, tumekataa hiyo maneno. Hali ningeipenda ichunguze, itafute hao watu, watu wote wa Luanda na Emuhaya wanataka wajue hao watu wenye walikuwa wanasumbua huyo gavana wetu wa 2027. Tuko na hasira mbaya sana na serikali ya Kenya hii ya Ruto hii, tuko na hasira sana. Watafute hao watu kama wako nje ya nchi wawarudishe hapa, tunataka to deal nao perpendicularly. Sisi wananchi tumechoka. Huna wezi mimi nimekaa kwa kibanda hapa miaka na ndirudi, siwezi afford hata 1 million na huwa anakuja kazi kila siku. How comes? Iwezi, no, hiyo iwezekani. Capital NO in red, haiwezekani. Guni mgani mwenye anaweza afford 1 million? Mimi hata nikipata guni saa hii naweza finya mbaya zaidi, sababu 2027 gavana wetu ni Osotsi. Asante sana, nimechoka na hiyo maneno, sitaki kusikia maneno ya Osotsi kutandikwa hiyo. I'm tired. Ni mimi ni mama. Anafaa apate haki. Hatutaki kujua akose ama asikose, lakini tunataka Osotsi apate haki. Hatuwezi wachilia hiyo maneno, bado tuko na hiyo maneno hapa Luanda kwetu, tumeshikilia mbaya mbovu. Asante.
Kwa majina naitwa Tim Mbea. Yale mambo Murkomen aliongea jana ilinikera, kwa maana Mkenya ni Mkenya na anafaa justice, awe ni nani, awe mdogo, awe mkubwa. Yale mambo ilitendekea Osotsi sisi ilituudhi kama Wakenya, kama wakazi wa Vihiga. Ile mambo yenye jana alisema ati oh, wale wanaume 14 walitorokea Uganda, hiyo ni uongo mtupu. Kwa maana Uganda saa hizi kupita pale kwa boda ni rahisi kulingana na agreement ya East African Community. Wakenya wana move with ease kwenda Uganda, Waganda wana move with ease kuja Kenya. Hakuna vile watatuambia kuna record ilikipiwa ku prove that wale wali cross into Uganda. That's mere allegation yenye haiwezi kuwa proven. Kenye tutasema ni Wakenya waache kudanganywa. Hii Kenya, hii serikali ya Kenya ikuwe serious kuhusu Kenya kilitendekea Osotsi. Kwa maana watu wawili tuseme PS Omolo, Raymond Omolo na Murkomen wanafanya kwa ofisi moja. Kustrike deal ya kudanganya Wakenya ni haraka sana. Kwa maana mimi kulingana na vile wanasema, kulingana na wengi wanavyosema, PS Omolo alikuwa behind the crime. So kama alikuwa behind the crime na yeye na Murkomen wanafanya kwa ofisi moja, si kustrike deal ni kitu kimoja. Sasa mimi kivyangu tunaona serikali iwache kudanganya Wakenya, isitukosanishe kama Wakenya, itafute haki kwa Osotsi. Mkenya kawaida mwenye ana macho, mwenye hawezi danganywa, unaona tu obvious kuna vile serikali ina chip in. Kwa maana wale majority of them ni watu jua kali kama sisi, wale wa kuhustle tu kama manamba haezi unless wakuwa wameuza property zao kubwa na kitu yenye hatukuona. So kuna mchezo wa serikali ndio hiyo maneno, na hao watu 14 wako tu. Watu 14 wako tu hapa Kenya, hata si mbali, wako tu Luo Nyanza. Tusidanganyane, hiyo ni cover up. Kwa maana Kenya nimerudia na nikasema kupita kwa boda pale, mimi hupita mara mingi kuingia Uganda, Waganda wanapita mara mingi without mambo na checkups. Sasa hiyo stories Murkomen ni kudanganya Wakenya. Sisi Kenya tunataka ni haki kwa Geoffrey Osotsi. Unaona crime ni crime. It doesn't matter ita take how long. Kwa maana mimi na uhakika ile kesi ya wale jamaa wa Kisumu itawafunga. Kwa maana alifanya hadharani mchana, CCTV zikawachukua, witness wako, so hao jamaa atafungwa. Hii regime ya Ruto itakuja isha. Na mimi vile naona na hii ujeuri yao na goonism unajua tuseme tu kweli, the way Murkomen and deal na goonism iko selective. Hao ndio walianza goonism. Tumeona watu wakiatakiwa kwa makanisa, tumeona watu wakipigwa kwa rallies, mia rallies. Raila Amolo Odinga, mimi mwenyewe nimekuwa mfuasi wa Raila Amolo Odinga for long. Hatukuwahi ona Raila Amolo Odinga akipigwa tear gas kwa rally, labda tu kwa maandamano, lakini rally tu Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya rally bila kuchokozwa, bila kupigwa tear gas. So kenye Ruto anafanya round hii, kama sisi wa Kenya tunaona yeye ndio initiator wa goonism, na goonism naona ina run vibaya, ndio wameanza ku complain. Lakini kenye sisi tunasema hata kama Osotsi wanasema ati hao magoons wanne Watatu walishikwa, wao wengine 14. Hao 14 watakuja shikwa. Mimi niko na uhakika kwa maana mambo na nini, judiciary iko independent na it doesn't matter how long will it take, but at the end of the day hao watashikwa. Wasidanganywe na PS Omolo au walionekana kwa CCTV, watakuja kamatwa. It doesn't matter how long, but watakuja kamatwa.
Mimi napenda huyo Osotsi na yeye ndio governor tunatarajia 2027. Tunampenda sana. Hata vile alipata hiyo msiba ya kutandikwa, watu hapa Luanda walisikitika sana. Wakalia sana. Hata kwa kibanda ya mdozi wangu huwa na hang picha ya Osotsi. Watu wakipita wakikula matunda na melo na nanasi huwa wanasoma hiyo picha ya Osotsi. Tunampenda sana. Hata vile alipochapwa tumesikitika Luanda. Na hata achapwe akose kuchapwa, yeye ndio 2027 governor the whole Luanda. Majina yangu ni Seling, na asitingisike kamwe. Sisi tuko nyuma yake huku Emuhaya.
Kwa majina mimi ni AKA, mimi ndio Sifuna. Natoka katika Vihiga, Luanda. Na miche mimi nasema, mimi kama Mkenya, mimi ndio Sifuna. Na sisi kama Sifuna, sisi ni vijana na Gen Z, na tunataka mabadiliko. Na Sifuna ndiye ataleta mabadiliko. Ambapo kuna kiongozi mwingine ataleta mabadiliko. Na sisi kama kwanza Waluhya, tushikane pamoja, tukue kitu kimoja. Tuchukue kadi, tuseme tu Sifuna Sifuna na hatuna kadi. Tuchukue kadi na wakati tutakuwa na kadi, hiyo chenye unatarajia Sifuna mazuri itafanyika. Alafu tulisikia vibaya sana wamepiga seneta wetu kwa Kisumu. Kama mimi Sifuna, hata t-shirt ndio inaonyesha mimi ndio Sifuna. Nilisikia mbaya sana. Ile sina uwezo ambapo hao watu wanafaa kuchukuliwa mamlaka. Na tusidanganywe ati hao watu walitoka Amerika ama Uganda. Hao watu ni wa Kenya na wanajulikana, wanatambulika. Ni ile tu serikali inatuficha hao watu, lakini hao watu wenye walifanya vitu wote wanaonekana na wanajulikana. So mimi nasema kama mimi mkaji wa Luanda, mimi kama Sifuna, hata saa hii mtume magunsu waniue leo, mimi nitabakia kukuwa Sifuna. Na mimi bado natambua Sifuna. My president, my people president, Sifuna. Tukuwa na Babu Owino, Ndindi Nyoro. Hao ndio watu mimi natambua. Ni hivyo tu. Kiiba anatafutwanga, anatumiwanga paka CID penye yuko. Hata kwa ameenda Mombasa, amekuwa ameenda Nairobi, anatumiwanga CID. Wanaenda huko penye yuko. So si ati watu wamepotoroka wako mbali. Si watumiwe CID basi. Isikuwe tu ati mwenye anauza pombe ndiye anatumiwa polisi aenda mshike. Hata hao penye wako wanafaa kutumiwa polisi waende washike. Kwa sababu tuko na CID, tuko na vitengo mbalimbali yenye iko na uwezo na ujuzi. Mbona wasiende kuwatafuta? Kwangu mimi siwezi jua hata kama kuna pamoja na PS. Kwangu mimi siwezi jua. Lakini what I know ni kwamba wako na wako Kenya na mwenye waliwatuma hao ndio wanajua. Tuwezi sema tuwalitumwa na PS Omolo kwa sababu si hatuko hapo. Hizo zinaweza kuwa labda rumors ama nini, but wako ni wanatambulika na wanajua mwenye waliwatuma. Bongo. Kwa sababu hata kuna wakati mwingine walisema ati Cyrus Jirongo alikanyagwa na Climax, ambapo Climax inabeba watu 65 na ilikuwa na watu 65, na kwa watu 65 Nyini Jirongo alikufa peke yake. Hiyo ni kitu tuweze amini kwa sababu hizo milioni walitoa wapi? Na nani aliwapatia milioni? Hizo ni kuwekelea tu wanaekelea. Hata hapo hao watatu si ndio walipiga Osotsi. Kuna watu walipiga ambapo wamefichwa. Hata mimi nataka uongozi kwa Linda Mwananchi. Hiyo ndio chama yangu na hiyo ndio nitabakia nayo. Jioni huyo ndio mwenye baba alituachia kabla baba aende, Raila Amolo Odinga. Alisema Sifuna ndiye atasimama, na huyo ndio mwenye alibakia na title deed ya shamba ya ODM. Hata mkisema Oburu Odinga weka mawe whatever whatever, huyo ndiye alibakia na title deed ya ODM. So inafaa mtambue kama Sifuna, mtambue kabisa. Baba, mimi naweza kuambia kama babangu Sifuna, naweza kuambia kwamba we tia bidii na wasikuchanganye. Juu kila mwanaume ako na siku yake yenye alizaliwa, alizaliwa siku moja na atakufa siku moja. Wasikutishie maisha wala sikuambie nini. Sisi tuko nyuma yako. Na najua Sifuna ukipata siku moja utanikumbuka mahali penye nitakuwa. Sote wakati utapokuja hii Luanda, mimi kama kijana yako, kaa ukijua kwanza sisi vijana tuna kazi hapa Luanda na tunatafuta kazi. Na naomba tafadhali Osotsi, kama utakuja hii Luanda, kwa hii Luanda yote mzima unaona watu ni wengi sana, lakini wameogopa kutoa maoni. Mimi nimejitolea kutoa maoni kwa sababu mimi natambua hata t-shirt yenye unaona nimevaa inasema sisi ndio Sifuna. So kuja Luanda na naomba hata utusaidie na utupatie kazi. Yeah. Ninashukuru sana na hiyo chama yetu ya Edwin Sifuna, Babu Owino, Ndindi Nyoro, Osotsi na wengineo, tushikane pamoja, tusiogope.
Tusiogope, tutafika. Hiyo Kanani wanasema ile, wacha ile baba alikuwa anasema tutafika. Hii sasa tumeshafika. Na tukishikana pamoja, chama wakati itapokuwa chama, tukishikana tukue chama moja. Waluya, Wajaluo, kabila mbalimbali, tushikane tukue kitu kimoja. Hii president tutachukua. Lakini tukianza kurukaruka na midomo, tuseme bila kutenda, hakuna penye tutaenda. So tufanye tukitenda. Mimi hata saa hii nikikatwa roho yangu, chama changu ni cha baba. Mwenye baba aliachia mkono, hata angekuwa ni mwanamke hapo, ndio baba aliachia mamlaka, huyo ndio ningemfuata.